Shule zimefunguliwa tena nchini China baada ya kufungwa kutokana na janga la virusi vya korona. Wanafunzi wanalazimika kuhudhuria masomo licha ya kuwepo hofu ya kuambukizwa virusi hivyo hatari. Liu Chengyu, mmoja wa maelfu ya wanafunzi wanaorejea shuleni katika miji ya Shanghai na Beijing, ana hofu kubwa ya kuambukizwa virusi hivyo. Anaishi shule siku za masomo na kurudi nyumbani wikendi.
我不期待上学，是因为在家上网课多快乐啊！
Ni jambo zuri sana kusomea nyumbani kwa njia ya internet.
上 网课其实是让自由 了很多，
Masomo kwa njia ya mtandao yanakupa wakati mzuri sana bila kizuizi chochote kuliko ukiwa darasani.
然后呢还可以假装网卡 不回答问题。
Unaweza kukaa au kulala wakati unasoma na hata kukosa kujibu maswali ya mwalimu na ukatoa sababu ya kukosa internet.
但是呢，在实地上课就得端端正正的坐着，呢，在实地上课就得端端 正正的坐着，西装革履，每 天照常 回答老师的 问题。
Lakini ukiwa darasani na wanafunzi wenzako, ni lazima uketi ilivyo desturi, uvae sare za shule na kujibu maswali ya mwalimu kila siku.
Wanafunzi hata hivyo wanasihi kwamba itachukua muda kwa maisha shuleni kurudi katika hali ya kawaida. Wanapimwa kiwango cha joto mwilini na kutakiwa kutosogeleana. Pia hawaruhusiwi kucheza pamoja. China inaripotiwa kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, lakini inaendelea kuchukua tahadhari ya hali ya juu ili kuzuia uwezekano wa kutokea maambukizi tena, huku kukiwepo na hofu ya maambukizi kutoka kwa watu wanaoingia nchini humo. Kuna ripoti za ongezeko la maambukizi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa China.
是有点矛盾的。一他去了之后，我是会轻松一点，但是
Nina mchanganyiko wa hisia. Nafurahia anaporudi shuleni kwa masomo, lakini pia wasiwasi kwamba kuna hatari kubwa ya kuambukizwa virusi. Sitaraji kwamba anastahili kwenda shule, lakini sio kwamba sitaki aende shuleni. Upande mmoja ni matarajio yangu kwamba aendelee kusoma vizuri jinsi ilivyokuwa awali, lakini pia nina hofu ya kupata maambukizi kutoka kwa wenzake kwa sababu janga hili halijamalizika.
Tangu Januari shule zimekuwa zikifungwa nchini China. Zimeanza kufunguliwa polepole, huku mji wa Wuhan ambao ni kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona ukitarajiwa kufungua shule kuanzia Mei 6. Wanafunzi katika mji huo watakuwa wakipimwa viwango vya joto kila siku kwenye mlango mkuu kabla ya kuingia shuleni. Wanafunzi watapewa app maalumu itakayoonyesha kiwango cha uwezekano kwa mtu kuambukizwa virusi vya korona. Wizara ya Afya ya China imesema baadhi ya shule zimeandaa majaribio maalum jinsi wanafunzi wanastahili kuhudhuria masomo darasani kabla ya kufungua shule. Idi Ligongo, VOA, Washington.